Michael Mithamo ameingia kwenye vitabu vya kumbukumbu kama mtu wa kwanza kuteuliwa na kanisa Katoliki kama padre asiye na uwezo wa kuona.
Na padri huyo leo akiongoza ibada yake ya kwanza baada ya uteuzi wake hapo jana.
Na Martin Munene alihudhuria ibada hiyo ya misa katika eneo la Mweiga, kaunti ya Nyeri, na hii hapa taarifa yake.
Nyimbo za furaha na mbwembwe za aina yake. Ni washirika wa kanisa Katoliki la Mweiga, kaunti ya Nyeri, wakiwa na furaha tele wakiwakaribisha wafuasi wawili waliohitimu kuwa mapadre, mmoja akiwa Michael Mithamo asiye na uwezo wa kuona. Michael akisema kuwa padre imekuwa ni ndoto tangu utotoni.
I would desire this. I would ask myself, why not me there? Possible or not possible? It is possible.
Michael akafuata ndoto yake na baadaye kusomea upadre, lakini mwaka wa 2019 akapoteza uwezo wa kuona, ila haikumvunja moyo na ndoto yake ikasalia imara.
They didn't disappear by the loss of my eyes. The vocation was still there. Christ, who has called me, still there, and that was enough.
Safari yake imekuwa ngumu, lakini anasema kuwa na uwezo tosha wa kutekeleza wajibu wake kama kasisi bila utata, jambo ambalo mapadre wenzake wanakubaliana nalo.
Challenges have been there. Challenges are everywhere, but challenges cannot be excuses as to why we should not become that which we ought to become.
He has so many compensating factors in his preaching ministry, in his work as a priest. I know that he has all that it takes to continue in his ministry.
Askofu Mkuu Nyeri Anthony Muheria akieleza kuwa kuteuliwa kwa Michael ni kielelezo bora kwa washirika na viongozi wa dini kuwahusisha walemavu.
We must reach out to persons with disability, not only to serve them, but to give them an opportunity to serve in the various gifts that they have.
It has given even the other people hope that disability is not inability.
Padre akiendeleza shughuli za misa akiwa na mwelekezi, ila anasema kuwa yuko tayari kuendesha kazi hiyo ipasavyo, huku akitaka Wakenya kutowadunisha walemavu, kwani pia wao wana nafasi ya kuchangia katika jamii. Kuteuliwa kwa Michael Mithamo kama padre kumefungua njia kwa wanaoishi na ulemavu kupata nafasi za uongozi katika kanisa na haswa kanisa Katoliki. Martin Munene, runinga ya Citizen, kaunti ya Nyeri.